Sababu katika jiji la Mbeya maendeleo yaliyopatikana ndani ya miaka 10 ya Chadema ni makubwa mara 100 ukifananisha na maendeleo yaliyopatikana jiji la Mbeya wakati CCM inatawala miaka 40 na NCCR miaka 5. Ukichanganya kwa pamoja, maendeleo yao hayawezi kufikia maendeleo ya jiji la Mbeya hata ndululu, ndugu zangu, hawawezi. Mimi nimechukua hili jiji, nimekuwa mbunge 2010. Jiji la Mbeya lilikuwa na barabara za lami kwa ujumla wake kilomita 9 tu. Wana Mbeya wanajua, wana Mbeya ni mashahidi. Maeneo mengi yalikuwa hayana lami. Lami ujumla wake zilikuwa ni kilomita 9 tu. Leo naongea na nyinyi hapa, ndugu zangu wa Isanga, baada ya miaka 10 kutoka kilomita 9 leo tuna barabara za lami jiji la Mbeya zaidi ya kilomita 70. Zaidi ya kilomita 70. Sasa mtu yule ambaye anasema bila mkimchagua Sugu, mkichagua upinzani hamtapata maendeleo, sijui anazungumzia maendeleo gani? Lakini kama ni barabara zinajengwa, hata hapo sasa hivi ninaongea na nyinyi, ziko barabara huko mitaani ambazo zinajengwa. Nenda barabara ya Mwambe na ile sasa hivi wanajenga mitaro, na mbunge ni mimi, sio mbunge wa chama tawala. Kwa hiyo swala la kusema kwamba eti mkimchagua mbunge wa upinzani maendeleo hayatapatikana, hiyo ni hoja mufilisi, ni ushamba na upuuzi, na ndio hoja waliobaki nayo, kwa sababu hawana hoja nyingine. Hivi unaweza ukafananisha maendeleo ya jiji la Mbeya ambako mbunge ni wa Chadema kwa miaka 10 na Mbarali ambako mbunge ni wa CCM na Rungwe ambako mbunge ni wa CCM na Busokelo ambako mbunge ni wa CCM na Kyela ambako mbunge ni wa CCM. Unaweza ukafananisha maendeleo ya jiji la Mbeya ambako mbunge ni wa Chadema na Chunya Lupa ambako mbunge ni wa CCM. Alafu anasema tukimchagua huyu anaenda kuwa spika tutapata maendeleo. Hivi Mbeya ina nani? Kongwa ambako sasa hivi kuna spika Ndugai, kuna maendeleo kuliko jiji la Mbeya ambaye mbunge sio spika? Na mimi nawaambia wazi, nimewaambia mimi si mbunge ambaye nina ushamba wa kukaa daa. Wakati mnanichagua 2010 wakaanza kelele kelele, oh, mkimchagua.